Baba Askofu kuiendesha misa yetu, Mhashamu Baba Askofu mwenyekiti wa Baraza Maaskofu, waheshimiwa maaskofu wote, watawa, viongozi mbalimbali wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Lukuvi akimwakilisha Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Spika mstaafu Mama Makinda, Mheshimiwa wabunge wote ambao mpo hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mzee Mangula. Kristu tumaini letu. Nimesimama hapa kwa niaba ya kampuni ya Njombe Resources, lakini naamini nimesimama hapa kwa niaba ya wajasiriamali mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine waliguswa na kazi za marehemu Mhashamu Askofu Alfred Maluma. Lakini vile vile nasimama hapa kwa sababu na nafasi nyingine kama mbunge wa Njombe kwa niaba ya wananchi wa Njombe. Kwa hiyo nitaziunganisha hizo zote kwa pamoja katika hizi salamu. Kwa kifupi, tunaambiwa na maneno ya Mungu katika Mhubiri kwamba kila kitu kina majira yake na kila jambo lina wakati wake. Ndugu zangu, kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kujenga, kuna wakati wa kubomoa. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kutafuta na kuna wakati wa kupoteza. Lakini kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Tunaomboleza leo kwa masikitiko makubwa sana, kwa uchungu mkubwa sana, kwa kumpoteza baba yetu, kiongozi wetu na mlezi wetu. Amefanya makubwa, yamesomwa kwenye wasifu. Lakini mimi nipende kusema machache. Tunasikitika kwa sababu tumempoteza kiongozi. Alikuwa kiongozi wa kiroho. Aliamini katika kuwachunga kondoo wake. Na kwa kweli ametuchunga wana Njombe na wanajimbo la Njombe vizuri sana. Lakini tulikuwa na kiongozi ambaye aliamini kwamba kondoo lazima wachungwe kimwili. Pamoja na kwamba alipigana au alipigania mambo makuu matatu. La kwanza tunasema alipigana na maradhi, kwa hiyo akafanya mambo mengi sana kwenye eneo la afya na dispensary nyingi alizojenga. Lakini alipigana na ujinga, akajenga mashule mengi sana. Lakini kiongozi wetu huyu alipigana sana na umaskini, na ndipo hapo nimesimama kwa ajili ya kulieleza hili. Aliamini katika uchumi wa kujikomboa. Aliamini katika sisi kuwa na maisha mazuri. Aliamini kwa kondoo wake kujikomboa kiuchumi. Tunaona alianzisha miradi mingi sana. Sisi wana Njombe Resources pamoja na wajasiriamali wengi tumesikitishwa sana na kifo hiki. Tunajua alitoka alipopata waskofu aliweka mtazamo wa jimbo hili kwamba linaweza likajiendesha kiuchumi kwa kupitia miradi mbalimbali. Kiongozi wetu huyu alituongoza. Alianza kwa kukusanya wana Njombe tulio wengi ambao tunaishi Dar es Salaam na wengine wanaoishi sehemu mbalimbali, Mbeya, Iringa na maeneo mengine. Akatukusanya, akatukaribisha, akatuonyesha kazi alizozifanya katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi. Na wakati ule alitupeleka kwenye mashamba ya chai makubwa. Wengi tulishangaa, tulikuwa na mshangao mkubwa kwa sababu hatukujua anachokifanya wakati ule. Lakini alitutia moyo akasema, nimewaita hapa kwa ajili ya kwamba muone.
Anaamini na aliamini katika kanisa ambalo lilikuwa ni kichocheo cha uchumi. Pamoja na kazi za kiroho, aliamini kanisa lina uwezo, lina ushawishi wa kuweza kuwakomboa watu kiuchumi haraka zaidi kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali ikiwemo na serikali. Kwa hiyo toka hapo wana Njombe Resources tulianza kujikusanya kwa wingi, tukaongezeka na kuongezeka. Tulikuwa watu 18 na sasa tunaongelea watu karibu 40. Tumeingia katika miradi mbalimbali, miradi ya chai, lakini mradi mkubwa ambao Baba Askofu aliuona ni mradi wa kuendesha au kuzalisha umeme. Kwa hiyo katika miradi ambayo Njombe Resources kama wajasiriamali wa Njombe waliendesha ni mradi huu mkubwa. Tunafurahi kusema ndoto yake karibu inatimia. Baba Askofu huyu alitoa uongozi mkubwa kwa sisi walei, kana kwamba yeye ndiye aliyesomea uchumi na mambo ya biashara. Alituongoza mpaka tumefika mahali ambapo sasa tunajivuna kwamba ndoto yake ya kuzalisha umeme kupitia kampuni mbalimbali ambazo alizifanya ndani ya kanisa, lakini kwa kupitia kampuni ya Njombe Resources na Mapembasi ambazo zitapeleka umeme mkubwa katika gridi ya taifa imekaribia. Nawaomba ndugu zangu, najua tuna masikitiko sana, hasa wana Njombe. Tunalia, lakini tukumbuke ni sadaka. Baba huyu alikuwa, baba yetu huyu Mhashamu Askofu Alfred Maluma alikuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini kama nilivyosema, mhubiri anasema kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Bwana ameamua kuvuna katika shamba lake. Sisi ni nani kumsimamisha? Tuendelee kumuomba na kumwombea. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi kubwa ambayo ni maaskofu naamini wachache waliopata ikarama ya uthubutu, ya uongozi, ya udadisi, ya ukimya, lakini ya kupata matokeo makubwa. Nishie kwa kusema Bwana alitoa, Bwana alitwaa. Jina lake. Asanteni sana.